Discharge wagonjwa kila siku na haijai na ina repatriate wagonjwa kila siku. Ndio alitibiwa na amepona. Hatuna anything ya kuonyesha kwamba yeye ni mgonjwa, ametibiwa amepona. The hospital can only return you to where you came from because the hospital is not a home. Ama the hospital is a home. Is the hospital an asylum? Sahi I think also pia we are watchful. Watu kudump watu kwa hospitali haikubali, haitakubalika because we have very few patients. The hospital Kidogo, but it's now well, we are denying patients a chance to be, kwa sababu uko uncomfortable kukaa na huyu jamaa nyumbani, unafikiria unadump yeye kwa hospitali alafu unatoroka.
Na space ni kidogo.
Kama unatoka naye Kamukuywa, tutakuletea Kamukuywa. Tukishatibu tuone haukuji, tutakurudishia Kamukuywa.
Hauchukui.
My name is Mutamba Albert, a resident of Molo. There's an incident which has happened yesterday at around 3:20 p.m. when it was about to rain. I saw the ambulance of Webuye Hospital pass in front of my gate, turned near the church just opposite my gate, and they dumped there a patient. And the vehicle, the ambulance belonging to Webuye Hospital, sped off. They left this sick person here. He is wearing the uniform of Webuye Hospital, which is well labeled. And it looks like this patient is not mentally stable. He is in dire need. He needs medical assistance. He needs food. But as neighbors, when we try to help him, he becomes very harsh. So I'm asking the management of Webuye Hospital, which is a facility that takes care of the sick, to come with their ambulance to pick this patient back to the hospital. And if they don't know where he comes from, they report to the police. I've reported this matter to the area chief. I've reported this matter to Matulo Police Station. Let them come and remove him from here, because he's likely to die from here. And what shall we do? Please, naomba sisi kama community ya Molo, we are concerned. Wamama wamekuja hapa na chai, wamekuja hapa na maziwa, lakini the patient is very tough. I think it's because of his mental state. I believe that my call will reach the relevant authorities and they will act today, because last night he was rained on. He might even get pneumonia to complicate his original medical problem. Thank you.
Naitwa Robinson Kisunia kutoka Matulo Ward, Webuye West. Mimi ni mkaaji wa Molo. Mimi nimesikia hii ripoti leo asubuhi, kinipigia simu. Kuna mgonjwa aliletwa na ambulance wakamweka hapo kwa nini, kwa kanisa ya Pastor Alex Masika Deliverance nani Generation. Na nimeshtuka sana kama kuna ambulance inatoka hospitali imeandikiwa inatakana ipeleke mgonjwa mahali na wanaleta kwa kanisa hapo. Ako na uniform ya hospitali amevaa, alafu nakuja wanadump mtu hapo na wanaenda. I want to say this. Yule ambaye in charge wa hospitali ya Webuye Hospital, this is my case and I'm tired. Tumekuwa tired na wewe. Since ukuje kwa hiyo hospitali unafanya vitu tofauti na mwenye alikuwa. Na sisi hatuta-allow daktari yote wakimleta hospitali ya Webuye kuharibu. Ilikuwa organized, lakini saa hata ukienda hapo ndani hakuna mahali watu wanalala. That's why ameona sasa kama hakuna chance huko ya kulala, wanaleta mtu wapi? Hapa kwa nini, kwa kanisa. Kanisa siku gani inachukua wagonjwa wakileta hapo?
Ama alikuwa nafikiria hapo wanaombea wagonjwa wenye wamevunjika miguu. Hii mtu leo atoka hapa, huyu mtu na mwenye alitambo, kwa sababu wamesema ni ambulance ya hospitali ya Webuye. Inatokaje bila nani alisaini ikatoka? Tunataka tujue leo mwenye alisaini na ndiye katoke kakuja hapa. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Jana asubuhi saa 4 nikipelekea mamangu chai ya hospitali Webuye District. Niliona huyu mgonjwa alikuwa amekaa kwa mlango ya kutoka kwa wodi ya wanaume hapo kwa baranda, alikuwa amekaa hapo kwa mlango ndani. Sasa kukuja kwenye ametupwa hapa ni hii kanisa, ni mimi huwa nashiriki hapa na tena ni jirani. Jioni sasa kupita hivi tukaona huyu mtu, kumsongea anatuomba chakula, kuangalia ni yeye mwenye niliona. Sasa tunashindwa kuita jirani yetu principal, kuangalia kwa CCTV wanasema ni ambulance ilimleta kwa masaa 9. Sasa tunashangaa kama ni hospitali ilimleta ama huyu mtu alimleta na nini, management gani iliallow mgonjwa kama huyu hasimami, hakai, halali, venye amekaa tu hivyo ni kuisha, hawezi tembea. Sasa hatujui ni nani alimwachilia akakuja, ni daktari waliasaini awaletwe huku atolewe hospitali ama kulikuwa na shida gani? Kama hawajui kwao wangeenda waripoti hata kwa polisi waseme kuna mgonjwa mwenye hajulikani anatoka wapi, lakini sio kuletea community waanze kuhangaika usiku wakikuja kuangalia mtu wenyewe kama anaweza kuliwa hata na umbwa.
Niliandika Kevin.
Kevin Ondosi.
Kevin Ondosi.
Ile uliniandikia pale kwa Russia.
Oh.
Sasa mpaka saa hizi tena hata chai ya kunywa hawajanipea.
Oh, Kevin Ondosi.
Hata sasa hivi pale kwa mguu ile kitu uliniwekea bado iko.
Oh.
Ndio bado niko nayo hapa.
Oh. Mbona yeye mwenyewe anasema ati alikuwa Russia?
Sasa maybe amechanganya ama aliletwa huko ndio hao
Fuata personal body.
Oh. Tumekuja tu tukaa. Wewe uko wapi? Oh.
Ulema na mwoke.
Huyu nani?
Kwani district alikuwa amekaa wapi?
Mimi venye nilienda, mimi nilifikiria ndiye analetwa ama sijui ndio. Ona hii wodi ya wamama na ya wababa. Huku mlango tu hapa hivi.
Oh.
Ndio nilimuona.
Mimi pia jua mimi ndiye anajua mwenye wamerelease.
Hapo hivi district alimuona alikuwa amekaa hapo hivi hospitali hapo. Hapo hivyo.
Mkono pia iko tu sawa.
Mkono tu iko sawa.
Ni mguu tu peke yake.
Ni mguu, hii mguu ndio niliumia. Tena mguu hii ile.
Ameeleweka? Anaeleweka atize?
Nilikuwa na wewe pale kwa daktari, ukanipea discharge.
Hospitali gani?
Sasa mimi niko hapa sasa, nimekaa tu hapa.
Okay.
Nilikuwa Russia na wewe. Sasa ukinipea discharge, sasa mimi niko hapa.
Okay.
Discharge tarehe
Unaitwa nani?
Kevin
Oh. Na hii ingine?
Ingine pia, ingine ilikatakata tu.
Na hata huko. Oh, nani walikukatakata? Huko. Nani walikatakata hii mikono?
Hii mkono hii ilikatwa katwa.
Oh, na watu.
Alafu hii iliumia.
Oh, na nini ilikuumiza? Pikipiki ama nini?
Hii niliumizwa na gari.
Oh, uligongwa na gari.
Ile Niligongwa na gari, hata hii mguu niligongwa tu na gari.
Okay. Oh.
Ndio hata jana uliniosha ukiniwekea tena. Hiyo imenisaidia sana.
Oh.
Na jina sijui niliandika gani?
Kevin, si uliandika Kevin?
Kevin, jina ya pili ni Kevin. Oh, na huyu nani mtu wa kwenu anaitwa nani?
Kevin.
Oh, wewe unaitwa Kevin Ondosi.
Ile waliandika pale kwa Russia pale.
Kevin Ondosi.
Kevin waliandika.
Aha, sawa. Na ulisema ulifikaje hapa?
Hapa ni kwangu, ile hiyo mabati pia ni yangu.
Umesema uliletwa na gari ya nani?
Sort me type.
Hmm?
Sort me type.